Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ladhim. Mwanangu,
Mama, umeanza tena. Hizo astaghfirullah za nini tena? Kipi cha ajabu ambacho umekiona wewe mpaka useme hivi?
Hivi hujioni kama uko uchi?
Niko uchi? Nipo uchi hapa hivi. Mama, si nimevaa nguo kabisa hii au?
Huu ni mwezi wa Ramadhani mwanangu. Unatakiwa kujistiri. Siku za kawaida huwa nakuacha. Sisemagi hata na wewe. Hebu mheshimu kaka yako, niheshimu mimi. Utaki kuswali, utaki kufunga. Unashindwa kujistiri mwanangu.
Ha. Mama, si nimejistiri mimi, nimevaa nguo hizi hapa. Au unataka nitembee uchi?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ujioni kama uko uchi?
Mama, nipo uchi kivipi? Na kati nimevaa kabisa, nimependeza, unaona? Nimependeza kabisa. Mbona kwa hivyo?
Muogope Mwenyezi Mungu mwanangu. Hebu nistiri hata mimi mama yako. Hebu rudi ndani, nenda kavae nguo.
Mama, umeanza tena. Sasa nguo nikavae mara ngapi? Nimejistiri bado unaongea. Na naondoka. Nikirudi hizo astaghfirullah zako sitaki nizisikie tena. Nikwambia kabisa tutagombana.
Ya Rabbi wasamehe, ikibidi dua tuwaombe. Ya Rabbi wasamehe.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba tunusuru na hivi vizazi.
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan.
Rashmi wewe.
Jamani kaka huyo. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Heri.
Wema.
Umemwona wifi yako hata hajapoa yani.
Kwa kweli.
Wa moto lakini kakumisi. Si unajua toka tulivyoondoka hatujarudi.
Kweli. Pamebadilika.
Unayonaje mazingira mazuri eh?
Sana.
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan.
Mrembo, hizo nazi shilingi ngapi hizo?
500.
Mashallah. Hii inafaa. Haya. Na hiyo kabeji hapo. Haya, binti. Sasa kana nafasi.
Siwezi kufanya hivyo.
Ah, binti.
Baba, kama ununua biashara, nunua biashara. Mimi sipo hapa kwa ajili ya mambo hayo.
Usio mkali. Mambo madogo tu haya. Kwa hiyo namba tu unaninyima. Unajua kama mimi ni mteja wako?
Mteja wangu. Sasa mbona vitu hujalipia?
Binti, sio mkali. Unajua hata nyuki ni mkali, lakini asali yake inaliwa. Shauri yako. Ongea na watu vae viatu. Haya.
Kwa mzee vipi?
Kwaheri. Nitarudi baadaye.
Baba hataki kufunga, cheki mambo anayotenda, dhambi anazozitenda. Aha, ukimwona utazani ni muungwana, kumbe kanzu imeficha siri bwana, kwa matendo ambayo anafanya. Aha, ya Rabbi wasamehe, ikibidi dua tuwaombe.
Wifi yangu karibu.
Asante, naona kumepoa.
Usijali, muda si mrefu kutaanza kuchangamka.
Haya sawa, hamna shida.
Vipi umefunga?
Naachaje kufunga? Si unajua tena kaka yako anajifanyia shehe.
Nikajua hujafunga kwa ajili ya safari.
Hapana, siwezi kuacha kufunga, nimefunga.
Pole kwa saumu.
Kwa hiyo naona mmenisahau. Mnasemeshana wenyewe, mmesahau kama hapa kuna kaka yako na wewe umesahau kama hapa kuna mume wako, nataka mshirikishe mazungumzo, nyewe mnajiachia tu.
Wewe naye. Si kila siku tunaongea nini, lakini sasa nilimisi wifi yangu tu. Maana kila ukija unakujaga wewe mwenyewe peke yako, hata hujagi na wifi. Leo hii umeletea wifi yangu, nisiongee naye?
Wifi yangu mzoee tu huyo, ndivyo alivyo.
Hata kama Lashmi, kuongea kwenye simu hatujaonana, lakini ni mazungumzo tu. Umeona? Leo hii mimi nimekuja, nimekuletea wifi yako, au nimefanya makosa kuja na wifi yako?
Haujafanya makosa bwana kaka.
Mimi nilivyoona likizo imedondokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikasema sio vibaya kuja nyumbani, nije nifunge pamoja na wadogo zangu, pamoja na baba yangu, yaani familia kiujumla. Na ndio maana nikaja. Sasa naona wewe uko busy na wifi yako, mbona unanisahau kabisa?
Amna bwana kaka. Sisi tunafurahi sana uwepo wenu wote kufika hapa.
Ashimi, nimekumbuka. Wengine wako wapi? Mbona uko mwenyewe alafu nyumbani pamepoa hivi?
Walikuwa yani muda si mrefu wametoka sasa hivi.
Na baba naye yuko wapi?
Baba kaenda kwa rafiki yake kule chini kama kawaida yake yani.
Kuna futari gani hapa leo?
Kuna miogo ya jana. Baba alitunulia miogo tele ipo ndani. Yaani bora hata umekuja kakaangu, utunulie hata futari tubadilishie, maana tushashuka futari ya miogo.
Sawa. Lakini mimi hiyo miogo nimeimisi sana. Maana tukiwa kule nyumbani huyu wifi yako anapenda kudeka sana. Yaani vyakula vyake vya kizungu zungu zungu zungu. Kila nikimwambia mimi napenda viazi vitamu, napenda mihogo, lakini yeye hataki. Akirudi utakuta amekuchemshia vitu anavyovijua yeye, mara tambi, sijui nini. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mdogo wangu, uniandalie hiyo miogo, alafu wewe na huyu wifi yako cha kudeka. Nitawapatia pesa ili mkanunue futari ambayo nyinyi mtaipenda.
Sawa kaka, nitashukuru. Mwenyezi Mungu akuongezee pale ulipopunguza. Alhamdulillah.
Inshallah.
Jamani, mbona kama unafanya upendeleo? Kwa nini dua nzuri zote namuombea kaka yako tu, alafu mimi mmenitenga, uniombee dua yoyote?
Usijali wifi yangu, nitakuombea naye dua nzuri.
Sio nisijali, na mimi niombee dua hata kidogo tu niriziki. Unamwombea kaka yako tu dua nzuri, lakini mimi umenitenga.
We nao alikupiti jambo?
Sio alinipiti jambo. Kwa nini dua zote nzuri anakuombea wewe? Mimi mmenitenga.
Kaka yangu, mnapendezana sana. Mashallah, wifi yangu ni nzuri sana.
Hapo sawa sasa, hapo nimeridhika.
Wifi, basi tuingie ndani.
Sawa, tunaenda ndani, lakini na wewe usije ukaondoka Ramadhani, maana nakujua.
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan.
We vipi? Mbona nishangaa hivyo?
Samahani. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Naitwa Hadija, kuna shida gani?
Astaghfirullahi alazim. Hadija? Wewe ni Khadija alafu unavaa mavazi hayo? Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unavaa mavazi hayo? Kwa nini unavaa hivyo? Kwa nini unavaa hivyo? Kwa nini unashindwa kujistiri mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hey. Wewe mkaka, naona umetumwa. Umetumwa. Si ndio hivyo? Sasa sikiza nikwambie. Kama umetumwa huko sio hapa. Nivaeje? Unataka nivaeje? Nimevaa, nimependeza, nimetulia, unaanza kunisema sema. Kama unataka niambie.
Mimi nikutake wewe ambaye muda wote unasogelewa na mashetani. Nisikilize kwa makini sana. Wewe ni binti wa Kiislamu. Kama ni binti wa Kiislamu, unatakiwa kuwa na haiba, uoga, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu kujistiri, jaribu kuogopa hata mwezi.
Hivi nyie mna matatizo gani? Nyumbani shida, huku nje ni shida. Mna matatizo gani nyie? Sasa sikiza nikwambie. Hiyo Ramadhani yenu ninyi wenyewe, sio mimi. Sijui umenielewa? Hiyo Ramadhani yenu ninyi wenyewe. Basi.
Ya Rabbi wasamehe ikibidi dua tuwaombe.
Astaghfirullah. Allah ninusuru na hili jambo.
Ya Rabbi wasamehe ikibidi dua
Sasa Rashmi, mimi hapa nasubiri tu muda ufike. Naamini kwa siku ya leo nitaenjoy sana kula futari ya mihogo. Na kwa kuwa umeandaa wewe, najua itakuwa nzuri sana kwa sababu unajua ile futari ya mihogo ya nazi namna gani ambapo huwa inaandaliwa.
Mume wangu, unataka useme sijawahi kukupikia vitu kama hivyo?
Mke wangu, kila penye sifa unataka usifiwe. Mimi najua we ni mpishi mzuri sana, lakini kuna utofauti wa mapishi. We vyakula vya kizungu uko vizuri sana kupika, lakini mdogo wangu anajua sana kupika vyakula vile vya kinyumbani. Hiyo ndo tofauti yenu, lakini wote ni wapishi wazuri, yote kwa yote. Baba, kwa nini umevaa kofia kiuni hivyo? Alafu huyu binti ni nani?
Juma, Navaa kiuni? Unanivunjia heshima sio? Aha. Sasa huyu ni mama yenu. Na naomba mheshimu kama mama yenu. Pumbavu.
Baba, kwa nini unanizalilisha? Eh? Niwezaje kumuita huyu mama binti wa 2000 huyu? Mtoto mdogo kabisa huyu. Tena nikimwangalia kwa umri wake alitakiwa awe shule. Lakini wewe leo hii unaniletea humu ndani na kuniambia mimi nimuite mama. Hilo swala haliwezekani kabisa.
Juma, naomba uheshimu sana maamuzi yangu. Ina maana huu mwezi wa Ramadhani umeanza kuujua kabla yangu mimi? Eh?
Hapana baba. Tunafahamu wewe ni mkubwa kwetu na wewe ni mzazi wetu. Na wewe ndo wa kwanza kuliona jua na Ramadhani wewe ndo wa kwanza kuifunga. Lakini unatukosea baba. Hebu tazama. Hapa yuko mwanao. Hapa yupo mkwe wako. Na mimi ni mwanao wa kiume. Ina maana nimefanya makosa mimi kumchukua mke wangu. Kusema kwamba likizo hii kwa kuwa imeondokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi twende tukafunge nyumbani na familia, tufuturu pamoja. Matokeo yake unakuja kutulipa hivi. Hapa si unanizalilisha mzee wangu. Unatujengea picha gani? Unatufundisha nini sisi kama wanao? Na we binti, naomba uondoke hapa. Na hapa hakuna hata mmoja ambaye atakuita wewe mama. Sahau kuhusu hilo. Na hatukupendi.
Unachekesha kweli. Baba yenu ndo amenipenda. Kuhusu nyie mniite mama, msiniite mama, hiyo mimi sijali. Alafu kuhusu hiyo Ramadhani mnayoiongelea, hiyo Ramadhani ndo inazuia mimi na baba yenu kupendana? Alafu kwa umenileta mimi hapa ili unizalishe kwa watoto wako?
Hapana.
Ila nini hichi?
Jisikie huru. Achana huyu chizi huyo. Mbavu. Huyu mheshimu ni mama yako. Allah.
We mzee. We mzee nisikilize. Naomba unitolee huo uchafu humo ndani. Naomba umtoe huyo binti humo ndani.
Wewe.
Mume wangu, jikaze tu. Huo ndio ukubwa. Usiongee sana utakufuru Mungu. Muombe tu dua babako.
Rashmi, ina maana haya ndio maisha ambayo huwa mnayaishi na baba, si ndio? Lakini kama alikuwa anaufanya huu upuuzi siku zote, kwa nini wakati nakupigia simu ulikuwa uniambii kwamba baba anafanya tabia za ajabu? Kiasi kwamba mmelifuga hili tatizo mpaka leo hii anashindwa kujizuia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kuna umuhimu gani wa mimi kuja hapa? Na maana mimi nimemleta mke wangu ili nije kufedheheka.
Naomba unisamehe. Pia wifi yangu, naomba unisamehe. Pia naomba umsamehe baba yangu.
Wifi yangu Rashma, wala hujanikosea. Na isitoshe pia mzazi akosei. Kilichobaki muombe tu dua. Muombe dua. Mimi najua haya ni mapito tu, atabadilika wifi yangu. Kuwa na amani, muombe Mungu. Mimi naona cha msingi cha kufanya sasa hivi tuandae iftari kwa sababu muda ushakaribia, zana hiyo inakaribia. Kwa hiyo hayo tufanye yamepita tu.
Mimi nitaenda kufuturu msikitini. Sina mudi tena ya kufuturu hapa. Tutaonana nikisharudi msikitini.
Uchawi umekisiri, ukiona wafunga kweli, kumbe nyoyo zina siri, ni waongo wao.
Alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwa alachalio, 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 alachalio mama ngwa alachalio, alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwa alachalio, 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 alachalio mama ngwa alachalio, alachalio wewe, alachalio. Alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwa alachalio. Nachindi chalala kichapa magara ndacheroba. Nimewaita hapa kwa kusudi maalum. Mnajua kwamba kuna mfungo unaendelea na huu ni mwezi wa Ramadhani, kiasi cha kwamba watu wanaswali sana mpaka wanatuharibia mambo yetu, na ile nyinyi mnaliona, kiasi cha kwamba hata mtaani hatuna uhuru. Ila nilichowaitia hapa, nataka niwape maelekezo. Mimi juzi tu hapo usiku saa 9 nimekoswa koswa, ila kwa ukubwa wangu nikajimodify mwenyewe nikatoka. Kwa hiyo nilichowaitia hapa ni kitu kimoja tu. Tunapoenda kwenye kazi zetu muwe makini sana, sawa? Tunaelewana?
Ndiyo mkuu.
Uchawi umekisiri, ukiona wafunga kweli, kumbe nyoyo.
Mama, Allah akujalie na kuzidishie zaidi ya hapo, maana si wote ambao wanaweza wakafunga na pindi wana matatizo kama wewe.
Amina.
Mamangu, una vidonda vya tumbo, lakini unajitahidi unafunga. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia, na pia nakuombea kwa Allah uendelee kufunga.
Amina mwanangu.
Asalamu alaykum jamani.
Waalaikum salaam.
Wa alaikum salam.
Nimekumisi sana mamangu.
Nimekumisi binti yangu.
Haya za hapa.
Salama nzuri.
Nzuri.
Vipi kaka?
Salama kwema.
Nzuri.
Hivi mjuu upo toka muda ama leo tu?
Na kama wiki moja. Lakini si unajua mimi muolewa. Kwa hiyo kutembea tembea sio sana.
Ah, sawa, ni jambo pia la heri. Sasa mama, mimi naomba niwaache nikafuatilie mambo ni iftari, maana ukicheki ndio muda huu.
Haya mwanangu.
Kwa hiyo kaka hujanimisi wala nini, unataka kuondoka?
Ah, dada si upo? Mimi nipo. Kwa hiyo nikirudi tutakaa tutaongea.
Basi sawa, kuna shida.
Mama, niwache.
Haya mwanangu.
Haya vipi mama?
Alhamdulillah. Za huko
Sasa uko nzuri.
vipi mkweo, mkwe wangu, ifi zako hawajambo?
Jambo, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Hivyo hivyo siku zinasonga.
Mmefunga?
Tumefunga ndio. Lakini mama, kuna jambo kubwa sana nataka nikwambie.
Jambo gani hilo tena?
Kumbe mama, kuna watu hawana uoga kabisa na Mwenyezi Mungu. Yaani ile hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu hawana.
Unamaanisha nini mwanangu? Hebu niweke wazi basi nijue unachozungumzia nini.
Yaani mama, mpaka naogopa nitatengua saumu yangu. Lakini Mwenyezi Mungu anisamehe tu. Acha niongee. Mama, kiukweli baba mkwe mambo anayoyafanya hata hayampendezi Mwenyezi Mungu. Na sio Mwenyezi Mungu tu, hata mimi hanipendezi. Kiukweli naumia sana. Yaani hapo nyumbani kutwa analeta mabinti wadogo, yaani ni wadogo sana.
Analeta hao wadada kwa ajili ya kuja kuwafuturisha, analeta wadada kuja kuwasaidia, labda muwafundishe dini, analeta wadada kuja kufanyaje? Mbona uniweki wazi?
Yaani ningesema hata anashukurullahi taala ingekuwa anawasaidia au mabinti au angewapa ajira ya kazi, lakini afanye hivyo babangu yule. Analeta mabinti kuwafanya kama wake zake.
Astaghfirullah alazim. Kwani anafanya hivyo?
Kiukweli inaniumiza sana kama binti wa Kiislamu, na sio binti tu wa Kiislamu, kama mkwewe inaniumiza sana mama.
Kwa maana hiyo kuvaa zile kanzu, zile barakashia ni anajificha uovu wake.
Mama, sio kila anaovaa kanzu ni shehe. Yaani anaovaa kanzu ni sawa sana nyumba. Unajua nyumba zinaficha mambo mengi na kanzu pia ndo hivyo hivyo.
Basi nikutoe hofu binti yangu. Katika hilo jambo kwanza lisikutishe. Jambo la kwanza, kwa sababu ninaamini katika Mungu. Na wewe mabinti zangu wote nimewalea katika dini toka enzi za baba yenu, pia alikuwa anatufundisha kuhusu dini, kuhusu subira. Kwa hiyo mimi ninachokusihi, Mwenyezi Mungu akujalie moyo wa subira, akupe moyo wa uvumilivu, akupe moyo mshupavu. Kila anayoyafanya mkweo usione kama kitu cha ajabu. Kikubwa mwanangu, kumbuka kusoma dua na kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kumbadilisha mkweo au kubadilisha ile familia. Wewe ndio umeenda kuibadilisha ile familia. Kwa hiyo usikate tamaa mapema. Umeelewa? Sijui. Mwenyezi Mungu mimi naamini atakusimamia, atakufanyia wepesi, mambo yako yataenda vizuri.
Amina, insha Allah.
Karibu binti yangu. Tena mdogo wako alikuwepo hapa Adija. Adija!
Hivi ameacha hayo mapepe yake.
Kaacha wapi? Hajaacha hata kidogo.
Ina maana mwezi huu mtukufu ndo wa kufanya mema. Kwani mama muhusii huyu mtoto?
Nimeongea mimi, nimeongea tena. Yaani saizi sitaki kupandisha sukari wala vidonda vya tumbo mimi. Na hivi baba mkwe wako anavyopenda kuzoazoa watoto wa 2000 atambeba huyo mdogo wako.
Ya